Tunaanza movie yetu na huyu jamaa aitwaye Aki. Huyu jamaa amerudi Nigeria kutoka Ulaya baada ya baba yake kufariki. Huyu anayeongea naye kwenye simu ni rafiki yake aliyekuwa akiishi naye huko Ulaya. Rafiki yake akawa anamuuliza narudi lini? Aki anamwambia kuwa hajajua bado, maana itabidi akae kwa muda. Babake kuna kampuni ameacha, sasa inabidi mshikaji aisimamie. Vile vile mshikaji akawa amemuuliza kuhusiana na kifo cha baba yake. Aki akamueleza kuwa baba yake alipata ajali akiwa na rafiki yake ambaye ndo alikuwa anaendesha gari, ambao huo rafiki yake ndo alikuwa akichangia hiyo kampani jamaa anayozungumzia. Urafiki wao ulianza toka wapo shule, wakaoa, wakawa na familia, wakawa wanafanya biashara kwa pamoja. Mshikaji anasema kwamba ni wazee aliwapenda na kuwaheshimu, so hawezi kuwaangusha, itabidi asimamie kampuni kuhakikisha kila kitu kipo sawa ndo aweze kurudi Ulaya. Upande wa pili tunamwona huyu binti aitwaye Lola ambaye ni mtoto wa marehemu aliyekuwa rafiki yake na marehemu baba yake Aki. Naye anaongea na simu. Anayeongea naye kwenye simu ni mama yake. Mama yake akawa anamuuliza kwamba yupo nyumbani. Bibi akasema yupo ila anataka kwenda supermarket. Mama yake akamwambia kwamba kuna mambo inabidi waongee na tena inabidi waongee uso kwa uso, sio mambo ya kuongelea kwenye simu. Lola akawa amemtaarifu mama yake kuwa wataongea ila atakaporudi kutoka supermarket. Mama yake akamwambia asijali, atamkuta nyumbani akiwa amemsubiria. Kwa kina Aki naye tunamuona akiaga, naye akisema anaelekea supermarket. Mamake akamtaka wahi kurudi, akidai kuna mazungumzo muhimu inabidi wazungumze. Aki akaahidi kuwa hatachukua muda mrefu, muda kidogo tu anageuza. Tunawaona Lola na Aki wote wameshafika supermarket, ila hawajuani. Na ukumbuke kwamba wote wanawahi, maana wana appointment na mama zao. Aki alipomaliza kuchagua vitu vyake, akaona akikaa asubirie afate mstari atakawea kufika nyumbani. Akawa ameomba hudumiwa aondoke zake. Lola alipomuona uvumilivu ukamshinda, akamfuata na kumuuliza kwa nini anafanya vile. Mshikaji akamtizama kwa dharau na kumuuliza, hivyo wewe una kichaa? Basi hapo ugomvi ukawa umeanza. Wakatukanana na kutoleana maneno machafu hadi kuhusisha familia zao. Aki alipokasirika na kutaka kumtwanga, watu wakawa wameingilia kati, wakaomba watulie. Movie hii inaitwa Perfect Match. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Adakirikiri Studios, inayomilikiwa na binti mdogo mwenye heshima kubwa sana. Yaani huwezi amini. Huyu binti akikutana na watu wazima anawasalimia kwa heshima na upole. Pia akikutana na watoto wenzake anafanya vile vile. Kama haigizi, tunaweza kusema ni mmoja wa watoto waliopata malezi bora kutoka kwa wazazi wao. Mimi mwenyewe nishawahi kuwa nakutana na video zake mtandaoni. Yaani nilivutiwa na nilichokiona. Unayemtega sikio ni mimi Elias Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Ikiwa we ni mgeni hapa, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Twende kazi. Tunamwona Lola ameshafika nyumbani, akampigia simu rafiki yake akimweleza kilichotokea supermarket. Yaani Lola kakeleka, hajapenda hata kidogo kitendo Aki alichokifanya. Rafiki yake akajaribu kumweleza kuwa huenda jamaa naye alikuwa na siku mbaya, hivyo amuelewe. Sometime watu wanapitiwa na kufanya vitu vibaya ambavyo hawakutegemea. Lola hakubaliani kabisa na rafiki yake akidai kwamba alichokiona jamaa ni tabia yake, jamaa hajielewi, hajitambui, yaani amemchukia, sijui asemeje. Aki naye ameshafika nyumbani ila akavurugwa. Huyu unayemwona hapa anaitwa Ana, ni mpwa wake ambaye anaishi naye hapa nyumbani. Ina maana ni mtoto wa dada yake. Ana anambembeleza mjomba wake akimwambia kwamba hatakiwi kukasirika, huenda mtu mwenyewe hatamuona tena. Iweje sasa mfanye ajisikie vibaya namna ile? Kumbe mshikaji naye ameshamueleza mpwa wake kilichomkuta huko supermarket. Lola na Aki wasichokijua ni kwamba wazazi wao waliacha agizo ya kwamba wawili hao wanahitaji kuoana. Tangia wakiwa watoto walikuwa wamewapangia kuwa watakuja kuwa mke na mume, wakidai kuwa itakuwa vizuri pia kuendesha kampuni walioachiwa na wazazi wao. Kama unavyoona, Aki ameletewa barua na mama yake, barua iliyoachwa na marehemu mzee wake. Mama yake anadai kwamba kabla baba yake kukata roho aliandika barua lile akaliachia dokta. Dokta akampa mama yake ili amfikishie jamaa. Na ujumbe uliobebwa na barua hili ni kwamba jamaa anahitajika kumuoa Lola. Aki hajaelewa, yani anawaza kwa nini baba yake afikirie kitu kama hicho. Mama yake akamshangaa akimuuliza kuwa baba yake hajawahi kumwambia. Jamaa akasema baba aliwahi kuniambia, lakini mimi nilidhani anatania. Kipindi alipokuwa akija kunitembelea huko Ulaya alikuwa akinipa hizo story, akiniambia kuwa rafiki yake ana binti ambaye anatamani siku moja nije nimuoe. Mama yake akawa amemjuza kuwa binti mwenyewe ni Lola. Jamaa akaendelea kulalamika akidai kwamba hawezi kumuoa mtu ambaye hajawahi kumuona hata siku moja. Jamaa alivyoongea vile, mama yake akamwambia wala hata usijali, nishawaalika mida ya saa 12 jioni watakuwepo hapa tuchangie chakula cha jioni ili muweze kuonana na kufahamiana. Yaani Aki hadi ameishiwa nguvu. Mama yake anaondoka akimtaka ajiandae mapema. Kumbe Ana naye alikuwepo pale mlangoni anasikiliza kila kitu. Bibi yake alipotoka akamuuliza, umekaa hapa kwa muda gani? Yaani wewe mtoto ni umbea tu kila wakati. Kwa nini ukae hapa ukiwasikiliza watu wazima wakiwa na maongezi yao? Basi Ana akawa amemdanganya bibi yake kwamba yeye ndo anafika, hajasikia chochote. Bibi yake alipoondoka, Ana kazama ndani. Anataka kujua mtizamo wa mjomba wake juu alichokisikia. Ila jamaa bado haelewi. Ana akawa anamwambia ukute ndo amekuchagulia mwanamke mzuri, anaendana na vile ambavyo unataka, aje awe mke wako wa maisha. Wakiwa bado wanaongea, bibi yake akawa amemuita. Ana akaondoka. Huku akina Lola, mama yake naye anamueleza maagizo aliyoachiwa na marehemu mume wake. Lola hajaamini alichokisikia, yani hajaathiki kabisa, akidai haiwezekani, pia akimkumbusha kuwa ni mambo ya kizamani.
Mama Lola hamuelewi na anamwambia kuwa huenda babake alifanya chaguo sahihi. Anachotakiwa kufanya ni kukubali kukutana na huyo mwanaume wapate kujuana na huenda atampenda. Lola anakanusha, anasema kwamba hawezi kuolewa na mtu asiyemjua na ambaye hajawahi kukutana naye. Mama Lola naye akamwambia binti yake kuwa wamealikwa mida ya saa 12 jioni, itabidi waelekee huko. Jamani mama, na tayari ni saa 10. Nini? Basi nyanyuka uanze kujiandaa. Anza kujiandaa mapema tusichelewe. Huku tunamuona Lola kashamaliza kujiandaa, amemsubiria mama yake. Akawa na tafakari, huenda babake atakuwa alikuwepo sahihi, maana mwenyewe hatamani aje afikishe miaka 30 hajafunga ndoa. Anaomba kimoyomoyo akisema, Mwenyezi Mungu, naomba huyu mwanaume baba yangu alinichagulia awe ndo mwanaume sahihi wa maisha yangu. Nitafurahi sana nikikutana naye nikampenda na kuona na vigezo vile ambavyo navitaka ndani ya mwanaume ambaye nataka kuishi naye maisha yangu yote. Mama yake akawa kama vile amekawia. Lola akaanza kumuita. Upande wa kina Aki naye tayari ameshamaliza kujiandaa. Mama yake anakuja kumuita ili waende wakawapokee wageni. Wakiwa ndo wanatoka, jamaa akapigiwa simu. Akaomba apokee ile simu. Mama yake akawa kama hajapenda. Akamwambia sawa, nenda ila ufanye haraka. Tunamwona mama Aki huko anawakaribisha, akizidi kumsifia Lola, akisema amekuwa mwanamke mzuri, anapendeza, anavutia. Baada ya kuwaletea vinywaji, mama Lola akawa ameuliza Aki yuko wapi. Mama yake akamuita na kuanza kumtambulisha. Lola kumbe naye yupo bize na simu. Alipoinua macho na kutizamana, du, wote walishtuka. Ni wewe? Wazazi wao wakashangaa na kuuliza ikiwa wanafahamiana. Lola akasema hapana, mshikaji akasema ndio. Mama yake akataka kujua kati aliyesema ndio na hapana yupi mkweli, ila wakakuwa wote hawakutaka kusema kilichotokea supermarket. Wakawa wanazuga, hawakutaka kuongelea chochote. Sema wazazi kama kuna kitu wamekigundua, ila wakakaushia. Mama yake akawa ametoka akimtaka kijana wake aendelea kuwapa kampani wageni. Muda kidogo tu akiwa anaongea, mama yake akamuita Mama Lola. Wao wanachokitaka ni Lola na Aki wapate muda mzuri wa kuwa pamoja, waweze kuongea, wapate kufahamiana ili wakamilishe mpango walioachiwa na waume zao. Lola na Aki wamevimbiana, yani hawataki hata kutizamana. Lola akaendelea kukaa pale, akaona watu wamekaa kimya, akaona mambo gani haya? Akawa ameingia jikoni. Walipomuona wakasema, umefuata nini huku? Akadai kuwa anatafuta maji. Mama yake akawa amemwambia arudi sebuleni, maji atamletea. Lola aliporudi sebuleni akakuta jamaa hayupo. Basi akawa amechukua simu na kutaka kumpigia rafiki yake. Bahati mbaya rafiki yake hakuwa anapatikana. Huku tunamuona Aki yupo zake chumbani na mwipo wake. Yaani hana raha, anazunguka zunguka, hajui afanye nini. Ana naye haelewi, huku anauliza, Ebu nieleze vizuri mjomba. Unataka kuniambia mwanamke aliyekutukana akakudharau mbele za watu ndo mke wako mtarajiwa? Ana anamalizia kwa kicheko, kitu ambacho kinamkera sana Aki. Ana anatamani hata mtwange. Lola na Aki haziwivi kabisa. Hata muda wa kula wao waliendelea kutupiana maneno, ila wanakaa ugomvi ambako hawakaishi. Sema uzuri ni kwamba wanagombana kisomi. Maji yalipotaka kuzidi unga, ikabidi wazazi wao waingilie kati, maana ni kama wapo tayari kuzichapa. Walipomaliza kula na kutaka kuondoka, wazazi wakaona ni bora wawape muda wa kuendelea kufahamiana japo kidogo na kuongea, wakiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, ni mambo ya utoto tu unaosumbua. Lola na Aki waliposogea pembeni, wakaendelea kutupiana maneno makali. Aki akamweleza Lola kuwa hamtaki wala hampendi na sio type yake. Mwanamke yote ukimwambia kuwa yeye sio type yako, yani anajisikia vibaya, sijui nikwambieje. Lola huyo akatoka na hasira akapitiliza hadi nje. Mama zao wakawa wamejua kwamba kuna jambo tayari, ikabidi waunge njama jinsi gani watafanya waweze kupata muda wa kuwa pamoja. Kabla ya Aki kulala, mama yake alimfuata akamwambia kuwa anapanga kusafiri kwenda kumuona dada yake ambaye ndo mama yake na Ana. Hivyo anataka kutumia fursa ile kumwambia kwamba atamuita Lola aje akae naye pale kwa wiki 3. Jamaa aliposikia vile akashtuka akasema, mama siwezi, wiki 3 siwezi, nitakufa mimi. Siwezi kuishi hapa peke yangu na huyu mwanamke shetani. Mama yake akamwambia kwamba Ana atakuwepo, hataondoka naye. Vile vile akamwambia kwamba hatafanya wiki 3 tena, itabidi amwambie wiki 2. Aki akawa amemdadisi mama yake akisema, kwani tukikaa naye hizo wiki 2 zote nikawa sijatokea kumpenda, utaniruhusu niachane naye? Mama yake akamwambia tutajua la kufanya tutakapofikia wakati huo, ndio tutajua cha kuamua. Jamaa alipoendelea kulalamika, mama yake alitoka akimwambia kwamba anaenda kumpigia simu mama Lola amweleze kila kitu. Upande wa Lola na mama yake mambo yamepamba moto, akijaribu kumbembeleza na kumwomba wiki 2 tu, ila Lola hataki. Mama yake naye hakati tamaa, anaendelea kumbembeleza akimuomba angalau afanye kwa niaba ya marehemu baba yake. Lola naye akauliza endapo watakubali kukaa wote kwa wiki 2, alafu wakaja wakagundua kwamba hawaendani, watawaruhusu waachane, kila mtu aendelee na maisha yake? Mama yake akajibu kwamba ikitokea hivyo watakaa waangalie cha kufanya. Basi Lola akawa amekubali. Aisema mama yake alifurahi sana. Huku tunamuona Ana akimpa moyo mjomba wake akimwambia kwamba kutokana na jinsi alivyomwambia Lola alimtukana, akamdhalilisha mbele za watu na vile inavyoonekana namchukia.
hawezi kukubali kuja kuishi naye kwa wiki mbili, hivyo atulie, ana uhakika kwamba Lola hatakubali. Wakiwa bado wanaongea, mama yake akaja na taarifa ya kwamba Lola amekubali. Yaani mama ana furaha tele. Aki na Ana hawakuamini, wakawa wanaangaliana tu. Mama yake alipoondoka, Ana akaanza kumuuliza mjomba wake. Itakuwa huenda mjomba wake ndo alianzisha ugomvi. Haiwezekani mtu anayemchukia kama anavyosema akubali kuja kuishi naye wiki mbili zote. Huenda mjomba wake ndo mwenye tatizo. Mjomba wake hataki kuwa mkweli kama yeye ndo alianzisha ugomvi. Na kiukweli jamaa alizingua sana. Siku iliyofuata tunamuona Lola akijiandaa kuelekea kwa kina Aki. Mama yake akamkuta chumbani anapanga nguo, wakawa wanaongea ongea akimwambia ukihitaji chochote niite, nipo chumbani nitakusaidia. Huku mama yake naye ndio yupo tayari kusafiri kwenda kwa mama Ana. Jamaa ndo anamsindikiza huku mama yake akimsihi jamaa ajitahidi awe mzuri kwa mgeni wake. Yaani hao wazazi wanachokitaka ni hao watoto wapate nafasi ya kuwa pamoja na waweze kujiachia. Tunamwona Lola ameshafika kwa kina Aki. Yupo kwenye chumba cha wageni anaongea na rafiki yake. Rafiki yake akimweleza kuwa anatakiwa kuchukua nafasi ya kumjua vizuri, huenda atakuja kukuta ni mwanaume mzuri na ampende, aachane na mambo yaliyotokea huko nyuma. Sema bado Lola ni kama haelewi, yani hataki kusikia hizo habari. Lola aliposikia gari kwa nje akaenda kuchungulia. Kumbe ni mshikaji amerudi nyumbani kutoka kazini. Jamaa alipofika ndani moja kwa moja hadi jikoni kuangalia Lola kama amepika. Lola hajapika chochote. Mshikaji akamfuata na kuanza kumtukana. Lola kimya, hakutaka kuleta ugomvi siku ya kwanza. Aki anaendelea kumtibua akimuuliza ni chakula gani anataka kula, maana hajapika, hivyo itabidi waagize chakula. Lola aliponyanyuka na kuondoka, lijamaa likasema, mlango wa kutoka upo huko. Unakwenda wapi? Mbona unapotea? Njoo huku, njoo utoke, kama hutaki kukaa hapa siondoke. Unamtishia nani? Kutokana na kwamba Lola hakupika na hakukuwepo na chakula, ikabidi waende kula mgahawani. Tunamwona Aki na mwipo wake wanatoka. Ana alipomwona Lola akamtaka waongozane. Lola akakataa. Lijamaa likamtaka mwipo wake aache kumbembeleza waondoke zao. Wakiwa njiani, Ana akawa anamueleza mjomba wake kwamba wanachokifanya sio kitu kizuri. Lola alikuja ili waweze kukaa pamoja, kufahamiana, kujuana zaidi. Lakini wao wanachokifanya ni kugombana na kununiana. Wanafanya mambo ya kitoto na ikiwa wao ni watu wazima. Aki akawa ametumia fursa ile akimtaka Ana amsaidie kumjua Lola. Ana kadai yupo tayari kumsaidia, ila na yeye kuna kitu inabidi amfanyie. Kamuuliza anataka nini? Ana akamweleza kuwa anahitaji iPhone. Mjomba wake akasema yupo tayari kununua iPhone. Ana kaongezea laptop. Mjomba wake akamwambia hapana, kati ya laptop na iPhone chagua kimoja. Ana akasema kwamba anachagua laptop ila iwe ya Apple. Wakawa wamekubaliana. Mjomba wake akamsihi ajitahidi ajue vitu anavyovichukia. Ana akawa ameshtuka na kumuuliza kwa nini unataka sana vitu anavyovichukia, sio vile ambavyo anavipenda? Mjomba wake akamwambia wewe usiniulize maswali mengi, wewe bado mtoto, tulia, mimi ndio nitajua cha kufanya. Waliporudi nyumbani, Ana akawa amekuja chumbani kwa Lola akiwa amemletea chakula, wakaanza kuongea. Ana akataka kujua Lola yuko pale kama nani. Alijifanya kama hajui chochote kinachoendelea. Lola akamweleza kila kitu, akamwomba pia amsaidie aweze kujua mjomba wake ni mtu wa aina gani. Ana hakukataa, akasema yupo tayari ikiwa Lola atamnunulia iPhone. Lola hakuona shida, akaahidi kumnunulia iPhone. Ana alipotoka chumbani kwa Lola na kufika chumbani kwake, Aki akamfuata akitaka kujua kitu gani amekigundua so far. Ana akagoma kusema chochote kabla hajaona laptop. Mshikaji akajaribu kumbembelea. Ana akasema siwezi kufanya hivyo, nilikuwa naandaa mazingira, sijaanza kufanya kazi. Ukinunua laptop nitakwambia kila kitu. Aki akawa amekasirika na kuondoka zake. Siku iliyofuata Lola kaileta iPhone na kuanza kupata majibu ya maswali yake. Ana alimueleza kila kitu, yani hakuacha hata kitu kimoja. Wanawake ambao ashawahi kuwa nao, vitu vilivyopelekea kugombana kwao, jamaa anapenda nini, jamaa hapendi kitu gani. Ana hadi alimuonyesha picha za maex wake. Kwa baadaye tunamuona Aki naye kaja na laptop, kamkuta Ana chumbani. Ila mshikaji hataki Ana aguse laptop kabla hajamueleza Lola anapenda nini, Lola anachukia nini. Ana alimueleza kila kitu, ila Aki yeye anachokitaka, anataka kujua vinavyomkera ili avifanye demo amchukie. Kitu ambacho hawakijui ni kwamba Ana anatumika. Na sijui kwa nini hawakufikiria. Inakuwaje bibi yake aende kumtembelea mama yake, alafu amwache asiondoke naye wakati bibi yake ameenda kwao na Ana, ameenda kumwona dada yake na Aki, lakini Ana amemwacha nyuma. Jibu ni kwamba kuna maagizo Ana anapewa na bibi yake ili waweze kukamilisha mpango wao. Aki aliambiwa kwamba Lola hapendi mwanaume anayepika, anayefanya usafi, anayefanya kitu chochote cha nyumbani. Ambacho hakijui ni kwamba aliambiwa kinyume. Tunamwona jamaa akaja kumuita Lola akidai chakula kipo tayari waende kula. Lola akawa ameshangaa na kuuliza kuna nini? Jamaa akamwambia ndo alivyo, anapenda kupika, anapenda kuosha vyombo, anapenda kufua nguo, hata kupiga deki pia. Lola akawa amehisi kuna kamtego, akagaili kwenda kula. Mshikaji akamwambia basi chakula chako tutakuachia jikoni. Usiku akiwa amelala, Lola akahisi njaa, akawa ameingia jikoni. Kwa bahati mbaya kikombe kikaanguka na kuvunjika. Aki akashtuka akihisi wamevamiwa, akawa ametoka chumbani na kuingia mle ndani akizunguka zunguka kuhakikisha usalama upo. Yesi ndio mwanaume. Kumbe katika harakati za kukusanya vipande vya kile kikombe kilichovunjika, jamaa kikawa kimemkata mkononi. Tunamuona Lola akimfanyia huduma ya kwanza, pia akiomba msamaha. Jamaa ana pretend akidai kuwa yeye anachotaka kujua chakula kilikuwa kitamu. Lola akajibu kwamba hakutegemea kuwa mshikaji ni mpishi mzuri namna ile. Jamaa akamwambia kwamba kuna mengi asiyojua kuhusu yeye. Lola alipofika chumbani kwake tunamuona kama anatafakari sana. Ina maana ni kama kuna kitu ameanza kukipenda kutoka kwa jamaa. Asubuhi yake jamaa aliamkia jikoni, yani hakujali hata kidole chake. Yeye anachokitaka ni kuhakikisha Lola amegundua kwamba hawaendani, bila kujua kwamba anachofanya Lola anapenda. Ana naye huku anafurahia, maana anaona matunda ya kile wanachokifanya na bibi yake. Aki amefika mbali hadi anaenda chumbani kwa Lola kufanya usafi. Lola anatoka bafuni anashangaa, anamkuta mshikaji anatandika kitanda chake. Jamaa kumwambia nimekuja hapa kufanya usafi, na kama una nguo chafu ulete nikufulie, hata chupi ulete haina shida. Aisee, jamaa kweli hamtaki huyu demu. Mida ya jioni Aki alipofika nyumbani kutoka kazini akamkuta Lola anapika. Alipomuuliza akamwambia anapika chakula anachokipenda. Mshikaji akashtuka na kuuliza amejuaje chakula anachokipenda? Lola akamwambia kwamba amefanya upelelezi wake. Du, Aki akawa ameshtuka sana. Aki akiwa chumbani kwake anazidi kuwaza, inakuwaje afanye kila kitu ili mwanamke amchukie, alafu yeye aende kufuatilia na kujua vitu gani anavyovipenda amfanyie ili afurahi, kuliko kujua kwamba yeye ndo alianza kufanya vitu ambavyo Lola anapenda. Baadaye walipomaliza kula wakawa wamekaa wanakunywa chai, wanapigapiga stori. Aki akamwomba Lola siku za karibuni amtoe out. Lola akakubali na kumuuliza atampeleka wapi. Aki akamwambia kuwa atampeleka sehemu anayoipenda. Lola akawa ameshtuka na kumuuliza umejuaje sehemu unayoipenda? Akasema kama ulivyofanya upelelezi wa kujua chakula anachokipenda, nami nilifanya upelelezi nikajua sehemu unayoipenda. Wao hizo habari wanazitoa kwa Ana bila kujua kwamba Ana anatumwa na bibi yake. Lola alipofika chumbani akampigia yule rafiki yake na kumpa umbea. Yule rafiki yake akafurahi na kumtaka achukue ile nafasi kumjua vizuri, huenda anaweza kuja kuwa ndo mwanaume wake wa maisha. Leo tunaona ndo anakwenda dina. Lola akatoka amependeza, lijamaa likamwangalia na kuanza kumsifia. Ujue watu wanaopendana hata kwa kuangalia unaweza kuona. Walipofika dina walianza kuombana misamaha, kila mmoja wao akidai kwamba alikosea. Walipomaliza kuweka mambo yote sawa na kusameheana, wakaambiana ni kiasi gani wanavyopendana. Waliporudi nyumbani, mahaba yakaanza. Kama unavyoona, amani na furaha vimeanza kutawala. Kicheko, utani na michezo tofauti tofauti vikisheheni sehemu kubwa ya maisha yao, huku wakionyeshana mahaba mazito kila wanapopata nafasi. Baada ya siku chache, Lola alimpigia simu mama yake na kumjuza kwamba ameanza kumpenda jamaa. Mama yake alifurahi sana. Vile vile Aki naye akaongea na mama yake, akamweleza kuwa she's the one, yani ndo mwanamke wake wa maisha. Siku fulani bwana, Lola alimaliza kupika chakula, akamuita Ana, akamwomba peleke vitu mezani, yeye aende kumuita Aki aje wale. Alipofika mlangoni kwa Aki, akamkuta Aki anaongea na rafiki yake kwenye simu. Aki anamweleza kila kitu kilichotokea, alivyo pretend kujifanya anapenda kazi za nyumbani ili demu amchukie, kumbe ndo akampenda. Akaendelea na kusema kwamba wakishaoana hatarudia tena kufanya hizo kazi, maana ni kazi za wanawake. Yaani miguu yake haitajua mlango wa jikoni, hatagusa sahani tena. Jamaa hajui kuwa Lola yupo mlangoni na anasikiliza kila kitu. Alipomaliza kuongea na simu na kutoka, akamkuta Lola mlangoni. Lola akaanza kumuuliza kwa nini alimdanganya, kwa nini alipretend. Lola alijisikia vibaya akijilaumu kwa nini alimwamini. Jamaa anajaribu kujitetea ila Lola kasikia kila kitu. Mshikaji hana ujanja. Lola kafungasha virago vyake na kuondoka. Ana alijaribu kubembeleza akisema huenda labda hajamsikia vizuri. Akajaribu kuomba msamaha kwa niaba ya mjomba wake ila Lola hakumjibu chochote. Ana alimfuata mjomba wake akamtaka atoke amwombe msamaha Lola asiweze kuondoka. Jamaa akaamua kufa kiume, akasema kama ameamua kuondoka mwacha aondoke. Tunamuona Lola ameshafika nyumbani kwao, anamweleza mama yake kila kitu. Mama yake ni kama hamuelewi. Lola anashangaa, mtu alinidanganya kila kitu. Ina maana kila kitu alichokifanya alikuwa ana pretend. Inakuwaje mama uendelee kumshabikia? Inakuwaje? Mama yake anamuomba punguze jaziba, pia akumbuke hasira ni hasara. Lola akaona mama yake hamuelewi, akamwambia kama unampenda sana nenda akuoe wewe, mimi sitaki. Lola akanyanyuka na kuondoka. Aisee, watu wengine mna usubutu. Mimi nikimwambia hivyo mzee wangu, nitakula mitama na ngumi za Bruce Lee. Upande wa Aki naye anapitia wakati mgumu, maana alikuwa akashapenda. Yaani anakosa hata staili ya kukaa. Yaani anajigeuza geuza, utazani ni samaki aliyetupwa nchi kavu. Mapenzi yanauma ndugu yangu, uyasikie kwa mwenzio, yakikukuta ndio utajua hujui. Baada ya siku kupita, kuna siku Aki akawa amerudi nyumbani kutoka kazini.
Akamkuta mama yake akiwa pamoja na Ana wamekaa sebuleni. Jamaa akawaeleza kwamba amepata taarifa ya kuwa Lola anataka kusafiri na hali hiyo inamtesa. Hakutaka kuendelea kuongea mengi, alinyanyuka na kuelekea chumbani. Ana akamfuata mjomba wake na kuongea naye, anamweleza kuwa yeye ni mwanaume, hatakiwi kushindwa kirahisi namna ile, na anajua alikuwa akashaanza kumpenda, hivyo inatakiwa asimame imara na kupambania penzi lake. Tukija nyumbani huku wakina Lola, tunamwona anatoka akitaka kwenda kupanda ndege. Akashangaa kumuona jamaa getini. Anamfuata na kumuuliza kwa nini yuko pale. Mshikaji akaanza kuomba msamaha, anaomba pewe japo nafasi kidogo ya kusikilizwa. Lola akakubali kumpa nafasi kidogo. Jamaa alieleza kila kitu kutoka ndani ya moyo wake, akaomba msamaha, akaahidi kwamba hatarudia makosa aliyoyafanya, akimsihi na kumbembeleza asiondoke na kumwacha peke yake, maana atageuka yatima wa mapenzi. Lola alimsamehe huku akisema, unanikera sana, unajua hivyo, ila unanipenda. Ndio. Wakakumbatiana kwa furaha huku wakikisiana, Lola akimtaka jamaa asirudie alichokifanya. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwepo nami Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.